Za Muungano tunaambiwa kwamba katika kuadhimisha sikukuu ya Muungano mkoani Rukwa, mkuu wa wilaya ya Kalambo mkoani humo amewaongoza wananchi wa wilaya hiyo kwa kushiriki katika kutatua baadhi ya changamoto zilizoko katika wilaya hiyo, ambapo ofisi ya mkuu wa mkoa wa wilaya imekabidhi magodoro na mashuka kwa ajili ya zahanati za vijiji, mifuko 60 ya saruji, nondo, waya za umeme na fedha za silimu, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5 kwa watendaji na madiwani kwa ajili ya kupunguza changamoto zilizoko katika zahanati na shule za maeneo husika.
Sherehe za Muungano mkoani Rukwa zimeambatana na hafla ya kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutatua baadhi ya changamoto katika zahanati na shule zilizoko katika vijiji 79. Vifaa hivyo vimekabidhiwa na katibu tawala wa wilaya ya Kalambo kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Bi Juliet Binyura.
Tusaidieni kufuatilia matumizi kama yalivyopangwa ya hivi vifaa. Vifaa vyote kwa ujumla vilivyokabidhiwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa niaba yake ni vifaa vya thamani ya shilingi milioni 5 kwa shughuli za maendeleo ya wananchi na majengo ya taasisi za serikali ikiwemo zahanati na shule. Tunaomba madiwani wote kwa umoja wenu, ukisikia kata yako imetajwa, fuatilia kama ni kikundi, lakini pia fuatilia kama ni ujenzi wa darasa, fuatilia kwa kitu chochote tulichokitoa, uhakikishe kwamba hiyo fedha ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya imefanya kazi iliyokuwa imepangiwa kama walivyoomba.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo na mwenyekiti wake pamoja na akina mama wamemshukuru mkuu wa wilaya ya Kalambo kwa msaada huo, kwani ni mara yao ya kwanza kwa kushuhudia mkuu wa wilaya akichangia maendeleo katika wilaya yao kwa kukabidhi vifaa na fedha taslim tangu wilaya hiyo kuasisiwa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa wilaya ya Kalambo kwa kazi aliyofanya kwa leo ya kuchangia maendeleo kwa wananchi wetu. Kazi hii actually ni ya halmashauri, lakini baada ya ziara yake kutembea kule akaona mapungufu haya, akaweka nyongeza, akatusaidia.
Kitendo kilichofanyika leo sijawahi kukiona. Kwa kimsingi natakiwa kwa kweli niweze kukipongeza. Wale ambao vifaa vya kwanza vitakaowafikia waweze kuvitumia vizuri ili kuweza kumpa moyo.
Kwanza wakina mama tumepewa sana kipaumbele kwa kupewa magodoro, kwa kupewa vitanda. Tunashukuru sana wakina mama, kwa kweli tulikuwa tunazalia chini, tulikuwa hatuna vitanda. Ukienda pale unatandikwa mlago ndio unajifungua.
Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Matai, wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.